Ripoti ya kupambana na ugaidi. Kwa mengi zaidi tujiunge na ripota wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji.
Ahlan wa sahlan yeri, bila shaka tuko katika kongamano liloitwa katika kaunti ya Mombasa, ambapo ni kongamano liloitwa na kituo cha kupambana na ugaidi na itikadi kali, na wahusika vile vile ni wanaharakati na mashirika ya kutetea haki za binadamu, ambapo wanazungumzia tu kuhusiana na ripoti iliyotengenezwa mwaka 2016 kuhusiana na masuala ya ugaidi na itikadi kali. Kumbuka kuwa baada ya kila miaka 7 inafaa ripoti hii bila shaka kupitiwa na kuongeza au kutolewa tu masuala ambayo yataifanya iwe bora zaidi. Na kwa sasa nitakuwa nazungumza na mkurugenzi wa kituo hiki ambaye si mwingine ila ni Daktari Roslyn Nyawira. Labda tu kutuelezea kufikia sasa hali ya ugaidi katika taifa la Kenya iko vipi, tukizingatia labda kaunti za Lamu, Mandera na kaunti zinginezo katika eneo la Pwani.
Asante. Leo tuko hapa tukiwa na representatives from 5 coastal counties. We are here to have a discussion on our national strategy to counter violent extremism and whether we need to review it and what we need to review, taking into consideration that things are changing. Well, general life is dynamic, the threat is dynamic. And so we are having this conversation to see what to have a strategy that encompasses all forms of violent extremism, being predictive depending on how the world is changing, so that we are able to be prepared and be ahead of such manifestations and deal with them as they come.
Tukitazama labda visa hivi, je, vinaongezeka au vinapungua au vimesalia tu pale vilipo tukilinganishwa na miaka kama 3 au 5 iliyopita?
Kwanza tumefanya, as Kenyans, tumefanya kazi ngumu sana ya ku make sure that this threat is downgraded. And this has involved a lot of work from the security, from the communities. A lot of communities are now aware and are involved in preventive measures, and they know even where to give information. So this threat is fluid. Yes? So it is sometimes hard to predict whether it is high or low. It's very fluid. What's important is that you're not caught flat-footed and that we all know our role as a government, private sector, communities on how to deal with this threat.
Vile vile kumekuwa na malalamishi kutoka kwa wahusika kuwa serikali za kaunti hazijatia jitihada sana kama inavyostahili kufanyika. Ni kweli?
We have a very great cooperation and partnership with the county government. We have our strategy, we have the county action plans, which are actually implemented by the county government in conjunction with the National Security Administration. And so some counties, in fact, have enacted laws to do with violent extremism as they manifest within their spaces. Because every county is unique, how the threat manifests, how they have responded, the vulnerabilities of the communities is very unique. So I would say that the county governments are actually part of our partners, they are players in this. In this conversation that we have under the County Action Plan, we have a forum where we bring in everybody, community leaders, religious leaders, faith leaders, security players, educators, the media, civil society organizations, to look at the issues that communities are facing, how to deal with them, how to create resilience within those communities, and how to push them away, pull them away from vulnerability. So county governments are very important partners in this.
Nashukuru sana kwa muda wako na kutakia kila laheri. Naam, amekuwa ni Daktari Roslyn Nyawira akizungumzia tu kuhusiana na kongamano hili la leo la siku mbili ambalo bila shaka limeanza leo na litatamatika hiyo kesho, mahususi tu kujadili masuala ya ugaidi na vile vile visa vya itikadi kali. Kwako studio.